Shujaa ni nani? Ushujaa maana yake nini? Shujaa ni mtu jasiri.
Mwaka 1961 Tanzania ilivyopata uhuru, tulimpandisha jemadari ya mwanajeshi hodari sana anaitwa marehemu Captain Alex Nyirenda kuweka bendera ya Tanzania ya taifa kwenye mlima Kilimanjaro, wakati ulikuwa unaitwa Tanganyika. Kwa hiyo ni kitu muhimu, kitu muhimu sana. Sasa hivi tunaye kijana ambaye ametuletea sifa Tanzania, Mwafrika wa tatu kupanda mlima hatari na mirefu kuzidi yote duniani,
Ambao unaweza kukuua wenye barafu.
Mlima Everest ulioko Nepal, kaskazini ya India. Wilfred Cyril Moshi ni Mtanzania wa kwanza kufikia kilele cha mlima huo wenye zaidi ya mita 8,000. Tarehe 19 Mei 2012 kafikia kilele kile, katuletea sifa. Anazungumziwa dunia nzima. Alikaribishwa Scotland, Uingereza, akakutana na wabunge na waziri wa sheria, kazungumza na wanafunzi wengi sana zaidi ya 5,000. Wanataka kujua kwa nini kafanyaje.
Jina langu naitwa Wilfred Moshi. Nimekaa mkoa wa Kilimanjaro, Moshi, nimekulia pale. Shule mimi nilianza primary kama shule inaitwa Moreni Primary, nilisoma darasa la kwanza mpaka la saba. Alafu sekondari nilisoma Mbulu, shule inaitwa Dongobesh, na baada ya hapo kwa kidato cha tano na cha sita katika shule ya sekondari Kilimanjaro, inaitwa Kilimanjaro Boys kwa kidato cha tano na cha sita. Baada ya kumaliza sikufanikiwa kuendelea na chuo au college au university kwa sababu ya wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kunisomesha kuendelea na masomo. Kwa hiyo nilibidi nitafute shughuli za kujishughulisha, nikajikuta naelekea kuwa mpagazi, yani pota katika kupanda mlima Kilimanjaro na kupeleka wageni. Na hii ni baada ya mimi kupanda kama kiongozi wa shule, wa timu ya shule ambapo tulipanda pamoja, au kikundi cha shule ambapo tulipanda pamoja na wote tukafika kileleni Kilimanjaro. Kwa hiyo ilinipa angalau njia ya mimi kuweza kutaka kupanda mlima. Nina mke tunaishi naye mpaka sasa hivi, nina watoto wawili ambao ni tuko nao pamoja, anaitwa Martina na Martin, na mke wangu anaitwa Agnes. Na wote tunajishughulisha na shughuli ndogo ndogo tu za kibiashara. Napenda kupanda mlima, napenda kutembea kwenye maeneo ya asili kwa sababu inanipa mimi wakati wa kupumzisha akili, kupumzisha mawazo, kufikiria zaidi kuhusu mambo ya kimaisha na mambo ya kimaendeleo.
Kilimanjaro, eh, eh. Kilimanjaro, eh, eh. Kilimanjaro, eh, eh. Kilimanjaro.
Kilimanjaro nimepanda mara nyingi sana.
Nimepanda Kilimanjaro tangu mwaka 2000, 99 mara nikiwa Pota, alafu nikapanda 2000 mpaka sasa.
Tanzania tujivunie.
Kwa wastani, kwa mwaka napanda mara 11 au mara 12. Kwa hiyo kwa mahesabu ya haraka haraka ni zaidi ya mara 100 nimeshapanda mlima Kilimanjaro. Na wageni naopeleka mlima Kilimanjaro ni kati ya wageni, kikundi cha wastani kitakuwa ni kikundi cha watu 5 au watu 6. Kwa hiyo kwa kipindi chote ambacho nimeshakwisha panda mlima Kilimanjaro nimepeleka zaidi ya wageni 300,000 mpaka 600,000. Kwa mahesabu marahisi au mahesabu ya haraka haraka bila kwenda kwa undani zaidi. Kupanda mlima sio kwenda kuwa mwenda wazimu au kwenda kutembea kwenye mlima sio kwenda mwenda wazimu, kuwa mwenda wazimu. Ajira inaweza kuwa popote, ajira inaweza kuwa kitu chochote. Sawa mzee, kupanda mlima Everest sio mchezo. Kupanda mlima Everest hakufanani kabisa na kupanda mlima Kilimanjaro. Kwa sababu mlima Everest kwanza kuna urefu zaidi kuliko Kilimanjaro. Pili, mienendo au mabadiliko ya barafu yanafanyika kwa muda mfupi sana, ni kwa masaa. Kwa hiyo leo njia unaweza kupita njia ile ile, kesho ukapita njia tofauti. Kesho ukakuta kuna ngazi mbili za kupita, kesho kuta kuna ngazi 5 za kupita. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana, huwezi kufananisha na Kilimanjaro kwa sababu unaongelea Everest imezidi Kilimanjaro kwa mita 3,000 zaidi kwenda juu, kwenda angani. Alafu pia Everest unahitaji kujua kupanda na kifaa kama kile kijembe cha kupita cha barafu, kuna chuma za kufunga chini ya kiatu zinaitwa crampons. Unahitaji oxygen ya ziada kwa ajili ya kupanda mlima Everest. Kilimanjaro huhitaji oxygen. Kilimanjaro tunatumia oxygen kwa ajili ya msaada kama mtu anaugua, kama mtu anapata tatizo la hali ya hewa ya juu, magonjwa ya hali ya hewa ya juu, tunampa oxygen ili iweze kumsaidia kurudi na sio kuendelea mara nyingi, kwa sababu ukipanda na oxygen Kilimanjaro inaleta kidogo ugumu, kwa sababu ni mlima mdogo, alafu unaonekana kama vile umedanganya kupanda mlima Kilimanjaro. Mambo vipi? Mimi ndo Mtanzania wa kwanza kufika kilele kirefu kuliko vyote duniani, Everest. Na sasa tuko hapa base camp. Watu wanauliza kwa nini nimepanda mlima Everest na sio mlima mwingine. Mimi nilipendelea kupanda Everest kwa sababu ni mlima mrefu kuliko yote. Kwa kupanda mlima Everest kwa Mtanzania wa kawaida anaweza akashangaa kupanda mlima Everest. Kwanza gharama zake ni kubwa sana. Ni msaada wa kijiji. Naweza nikafananisha na msaada unaweza ukatoa kwenye kijiji na maendeleo yakaonekana ni makubwa sana, na ni kitu ambacho kingetegemewa. Kwa mahesabu tu kwa ajili ya faida ya watu wanaotaka kufahamu, kwa ujumla pamoja na gharama za kulipa kampuni, gharama za ndege, gharama za kuiacha familia yako nyumbani, gharama za matayarisho, ni kiasi cha dola za Kimarekani 100,000. Unaweza ukatafuta kalkuleta hapo kidogo, mimi si mwana mahesabu, ukajua labda ni kiasi gani, lakini kwa shilingi za Kitanzania ni hela nyingi sana, na watu wengi walishangaa wakati nauliza naomba msaada kwa ajili ya mimi kufanya hiyo safari, wakaona labda mimi ni mwenda wazimu, kwa sababu unapewa kiasi hicho cha hela, ni mtaji tosha. Ukiishi Tanzania na hiyo hela unaweza hata ukaibuka kimaisha.
Lakini mimi nilitazama mbali kwa sababu fedha tunafanya kazi kila siku, nimekuwa nafanya kazi kwa nguvu zote nikitafuta fedha kwa ajili ya maisha yangu. Kwa hiyo mimi nikaona kwa kulipia kitu kama hichi, kwa sababu hata ningemwomba huyo mtu hiyo hela sasa hivi asingeweza kunipatia. Kwa Tanzania nilijitahidi kwa namna inawezekana, lakini ugumu kidogo, ugumu wa watu kuelewa nini maana ya kupanda mlima Everest, nini maana ya kupanda mlima. Michango haikuweza kutoka kwa makampuni au kwa serikali, kwa sababu watu hawana ule mwamko wa kwamba Wilfred angefanikiwa kufika mlima Everest angekuwa ni shujaa, angetambulika Tanzania, angetambulika kimataifa, angetambulika na watu wangefahamu Tanzania kwa undani zaidi, kwa sababu ni sifa, kwa ni mlima pekee duniani, ni mrefu. Mtu anapoondoka kwenye nchi yake kwenda kupanda mlima Everest ni kitu cha kitaifa.